Mi kwa majina naitwa Emily Ejalet, natoka sehemu ya Asinge location, Achiti village.
Unafunikia kwa sababu ndio ifanye nini?
Chenye ilisababisha mimi nikaanza kupanda mboga ya kienyeji, wakati mmoja nilienda sokoni kupata hizo mboga, wamama kama wameuza, wamepanga mboga wanauza. Nilinunua hiyo mboga, nikaleta, nikakuja, nikatengeneza vizuri. Wakati nitengeneza vizuri, lakini kama ilikuja ikanipea shida katika tumbo. Na hapo sasa ndio nikakuja nikasoma ya kwamba wale wafanyabiashara wanafanya biashara ili kutafuta pesa ya haraka. Wanaweka madawa iwe mingi ili wapate pesa kwa haraka. Ndiposa mimi hiyo ilinipea changamoto, nikaona ya kwamba hata kama niko na sehemu kidogo naweza nikapanda mboga yangu ili nizuie kufanya nini, kuenda sokoni kutafuta madawa, mboga ambayo imepulizwa madawa ambayo inatu affect katika maisha yetu. Ndiposa nikaanza kupanda mboga, aina mbalimbali ya mboga, nyanya, vitunguu tunapanda pale, mboga hizi tunapanda zote pale, natumia tu mboga za nyumbani. Sababu kuu ni kwa sababu nataka kuprotect life yangu ili nisipatikane katika na hiyo nini magonjwa.
Manure. Na shida pili ni mbegu. Tuna ile mbegu ambayo wamepanda wakirudia wakirudia.
Naitwa Emmanuel Oduor.
So inatakana at least unatafuta ile mbegu ya
Karibu hapa ni Malanga, Maira Village wa Busia County.
ile ambayo imetengenezwa na kuweka kama.
Kwa masomo nimefanya agriculture, diploma in agriculture, education na extension. Na hasa kile kilichonivutia hapa kwa ukulima, niliona ya kwamba kila pahali shamba yenye iko tu fallow nilikuwa naona pesa. Wanasema vile wasomi wanasema agriculture is the backbone of the life. Sasa nikasema kwamba life iko hapa, ndio nikaamua nianze hii biashara ya kupanda mboga. Hasa nikianza na ya sasa hivi ni natural calamities, hali ya anga jinsi ilivyo. Ukiangalia kuna mafuriko imekuwa mingi kwa sababu ya mvua, ndipo ukiona mboga haikai mzuri, hiyo maji imekuwa mingi ndio inapatia changamoto. Then mboga kama hii the Italian kale, unapata ya kwamba sahii changamoto kubwa sina mbolea, mbolea ya manure. Manure ndio inafanya siendelei kabisa hiyo ya mbolea, na that is just all about the capital. Then the labor. Ukiangalia shamba ikikaa hivi, that is labor.
Udongo inakuwa bare. Sasa ni vizuri hizo residues za shamba
Madam Pamela, mimi niliambiwa tu na jirani wangu, ati alikuwa kwa kikundi fulani. Katika hiyo kikundi akaniambia ati madam, kuna walimu wanakuja kutufunza kuhusu organic manure, kutengeneza mbolea. So rafiki wangu akakuja akaniambia siku fulani madam atakuwa mahali fulani kwa kikundi fulani. So wanahitaji mtu yote mwenye mkulima. Lakini kupitia kwa uvumilivu wangu nilipata kujua jinsi ya kutengeneza mbolea.
ako wapi? Unalimia ndani.
Baada ya hapo baada ya hiyo mafunzo nikatulia, nikangoja madam, nikamwambia madam, ninahitaji unirudishe nyuma.
So ujue sasa udongo kama imeotesha udongo kutumia mbolea ina retain maji.
Na alikuwa mvumilivu, akanirejesha nyuma kuanzia venye alianza.
Maji inashikilia maji kwa muda mrefu. Yeah, my name is Pamela Otieno. I'm working for Biovision Africa Trust and I'm working in Teso South. Today we are going to talk about the challenges facing youths in agriculture. Most of the challenges is that most youths, they like instant money. They don't want to keep themselves, let's say they plant, they wait, they no. They just want to things that can give them money quickly. Okay. One of the challenges also is that most of the youths, they engage themselves in drug abuse. And then because they're idle, they don't have anything to do. So they get themselves into drug abuse. Okay, other youths also, they like alcohol. Instead of, when they're idle, definitely they just go for alcohol. And when they go for alcohol, they don't have money. It will force themselves to go and get some money or some items from their own home, sell them, and then get the alcohol, which is very bad.
Hii mboga ya kwanza ilinisaidia kuwa kwa shule, masomo ya kujiongeza, hiyo ya diploma level imenisaidia. Hii watu wanasema hii ya corona imekuwa, hii mboga hasa ndio nyumbani, natangulia kwanza ilishe nyumbani, then the excess ndio inaenda kwa kuuza. Hapo ndio imenisaidia hasa kwa sustainability hadi nilipo hivi.
Upande wangu Biovision Trust mumenisaidia, na pia napenda kusema ya kwamba nawapongeza sana na nawashukuru kwa yale ambao mmetusaidia kupitia kwa kilimo ya kutumia mbolea ya kutengeneza sile ya soko. Na naomba mzidi kutembelea vijana wengi, mzidi kuleta elimu sana kwa vijana ili pia hao pia wajue ya kwamba kilimo kinasaidia na pia inaweza kupeleka mbali sana kupitia kwa kilimo. So mimi nawaomba tu kampuni yenu mjaribu kuleta mafundisho sana kwa vijiji na kwa vijana waweze kupata. Mara mingi tu vijana wanatambaa huko vijijini kwa sababu ya kutokupata nini mafundisho. So mi naomba tu mpanue angalau tu muweze kufikia vijana. Asante.